Ndugu mtangazaji, haya makalavati unayoyaona matatu ni makalavati ya muda mrefu sana. Haya makalavati ni ya kwanza kujengwa, yalijengwa na reli, shirika la reli, wakati huo reli inapita. Wakati huo kabla manispaa haijaamua kupima viwanja hapa. Lakini wakati manispaa wanapima viwanja, waliyaona haya makalavati na walijua kwamba hii ndio njia ya maji. Walichoamua wao, wamepima viwanja mbele na hawakutoa njia mbadala yoyote ili haya maji yaendelee. Kama unavyoona huko mbele kuna kiwanja cha mheshimiwa diwani. Wamemgaia kiwanja hapo. Sasa unafikiri yeye kama wameshamgaia hawezi kukosa kujenga kwa sababu kiwanja wamemgaia.
Kwanza tuna kero la hili korongo, maana sio mtaro tena, hili ni korongo ambalo linapitisha maji ambayo linakuja kutuasili sisi huku tuliokopo katika majumba ambayo tuko karibu na hili korongo. Na hili korongo limeshakuja redio, haina kila aina ya redio kuja kufanya vipindi hapa, na serikali bado wanatoa ahadi ambazo hazitekelezeki. Tunachoomba serikali kama serikali watujali sisi, ni wakazi wao, ni wapiga, yani walipa kodi, na vivyo ikiwezekana sisi ndio tunaowachagua wao kuwaweka madarakani. Unaona eh? Sasa wanaposhindwa kutekelezea sisi, ina maana tayari wameshapunguza moli ya sisi wapiga kura kuwapiga wao na wao kuwachagua wao kuwaweka madarakani.